Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote. Kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
E bwana, karibu tena Malecom katika dawati letu la michezo na burudani, tujuzane yale yote ya michezo ndani na nje ya nchi. Na habari kubwa tulionayo hivi sasa ni kwamba hatimaye dabi imeahirishwa rasmi na kupangiwa tarehe nyingine. Nini kimetokea? Imepangwa tarehe ngapi? Baki hapa Malecom tukupatie kila ambacho kimetokea. Nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, basi fanya hivyo kwa kubofya maandishi yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii na ubofye alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoziweka. E bwana, mzigo umerudi. Hivyo ndivyo unavyoweza kusema kwa ishu ya dabi baada ya sasa kutangazwa kwamba itapigwa Juni 25 na sio Juni 15 kama ilivyokuwa awali. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, bodi ya ligi wametangaza, wamesema taarifa kwa vyombo vya habari. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imeusogeza mbele mchezo namba 184 wa ligi kuu ya NBC kati ya klabu ya Yanga na klabu ya Simba ambao ulipangwa kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Juni 15, 2025 kuanzia saa 11 kamili jioni. Mchezo huo sasa utafanyika Juni 25, 2025 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 11 jioni. Bodi inazitakia maandalizi mema klabu za Yanga na Simba kuelekea mchezo huo. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano, bodi ya ligi kuu Tanzania Bara, Juni 13, 2025. Hiyo ni taarifa ambayo imepostiwa katika kurasa rasmi wa bodi ya ligi. Lakini mpaka tunakwenda mitamboni, Da Young Africans tayari wao wamekwisha posti wakisema ya kwamba dabi inapigwa tarehe 25. Posti hiyo wameiweka kwenye ukurasa wao wa Instagram na wakisema haina kipengele Kariakoo Derby, Yanga versus Simba tarehe 25 mwezi wa 6 Benjamin Mkapa. Sasa nini kilitokea? Vigogo wa Simba na Yanga waliitwa Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma kuzungumza na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na muda mchache kama nilivyokusomea hapo, bodi ya ligi ikatoa taarifa kwamba mechi hiyo itapigwa Juni 25, tofauti na misimamo iliyokuwa nayo awali kwamba ingechezwa Juni 15. Taarifa hiyo mpya imemaliza sintofahamu iliyokuwepo hapo awali juu ya mechi hiyo namba 184 ambayo iliahirishwa kwa mara ya kwanza Machi 8. Hivyo hii ina maana ya kwamba pambano hilo la watani wa jadi sasa ndo litakuwa la kufungia msimu kama ilivyokuwa mwaka 92 na mwaka 2012. Katika mechi ya mwaka 92 Yanga walisusia kwenda uwanjani kuvana na Simba kwa vile ilishatwaa ubingwa na hivyo kukubali kupoteza mechi mezani kwa mnyama kupewa pointi 3 na mabao kupewa pointi 2 na mabao 2, kisha Yanga kutozwa faini ya 250,000 zilizolipwa na aliyekuwa mmoja wa wafadhili wa klabu hiyo Murtaza Dewji. Na kwa mechi ya mwaka 2012 Simba ilishabeba ubingwa mapema, kwa hivyo mechi hiyo ilikuwa ni ya kusherehesha pati tu na Yanga kufungwa goli 5-0. Awali ratiba ilionyesha kwamba ligi kuu msimu huu ingemalizika Juni 22 kwa kuchezwa mechi za playoff za kusaka timu ya mwisho kupanda daraja ama kushuka kwa msimu ujao wa ligi. Timu hizo sasa zitamaliza mechi zao mbili za Juni 18 na Juni 22 kabla ya kumalizana wenyewe kwa wenyewe, Simba ikianza na Ken Gold kisha kumalizana na Kagera Sugar ambazo zote zimeshashuka daraja. Kwa Yanga itacheza mchezo wa kwanza na Tanzania Prison kisha kumalizana na Dodoma Jiji, ndipo sasa watakapokwenda kukutana wenyewe kwa wenyewe katika dimba la Benjamin Mkapa. Licha ya kwamba kilichozungumzwa kati ya mabosi hao wa Simba na Yanga na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni siri, lakini taarifa ya bodi ya ligi kwamba mchezo huo utapigwa Juni 25 na kuzitakia timu zote maandalizi ya pambano hilo litakalopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ina maana ule utata wa mchezo huo umeisha.
Yanga ilithibitisha mechi hiyo kupigwa Juni 25 na kuweka slogani hiyo ya kwamba haina kipengele kama nilivyokuambia hapo awali kupitia ukurasa wao wa Instagram. Kabla ya taarifa mpya, bodi ilikomaa kwamba mchezo huo ungepigwa Jumapili ya Juni 15 kama ilivyokuwa ikisimamia Simba pia msimamo huo, huku Yanga yenyewe ikisisitiza ya kwamba isingecheza tena hadi itakaposikilizwa mambo yao manne waliotaka, ikiwemo kujiuzuru kwa baadhi ya viongozi. Nini maoni yako baada ya kupokea taarifa hii ya mechi ya dabi kupigwa Juni 25 badala ya Juni 15 kama ilivyokuwa hapo awali? Kama wewe ni mdau mkubwa wa soka na unapenda soka hili la msimu huu liishe salama salmini, basi bofya alama ya like hapo twende sawa kama ishara ya kuunga mkono. Lakini pia kama wewe ni Yanga, tuambie wewe ni shabiki wa Yanga na umepokeaje taarifa hii. Lakini pia kama wewe ni Simba, pia tuambie wewe ni shabiki wa Simba na umepokeaje taarifa hii. Twende sawa. Malecom tupo kwa ajili yako mpaka wakati mwingine. Bye bye. Hii haina kipengele.